The expensive life. Our private jet. Private jet. Expensive life. This is DC Mwijaku. Expensive life. VVIP. Hii ndege peke yangu, ndege peke yangu. Peke yangu.
Tafadhali hakikisha kuwa mzigo wako umehifadhiwa vizuri sana kuhifadhi mzigo chini ya kiti kilicho mbele yako.
Mambo. Yeah, habibi.
Hakuna mzigo utakayeruhusiwa kuwekwa kwenye njia au karibu na milango ya kutoka.
Yeah, habibi.
Tumia wasaa kukumbusha kwa uvutaji wa sigara hatutaruhusu kwa safari katika Dar es Salaam, hii ikijumuisha chooni ambapo kuna vifaa kwa ajili ya kuhisi moto pamoja na moshi.
Ah, wewe toka lini precision kabla chako wakati haijai. Ushaona ndege imejaa.
Sasa.
Pale anapokelewa na uongozi wa BASATA, walezi hao ndio tayari kabisa hapo wanasalimiana tayari kabisa, na tuzo zile zimeshapokelewa pale. Stani Bakora ameshapokea tuzo pale, mtazamaji, kama mnavyomuona pale aliye hapo tayari kabisa. Ndio hivyo mtazamaji.
I'm sorry if I did you wrong.
Mko tayari jamani, tuanze?
Okay.
Bwana, tuko na Harmonize.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tayari nishakuwa tunashoot hapa.
Haya, waandishi wa habari, sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumeongoza Watanzania kuja kumpokea msanii wetu, msanii nguli ameleta heshima kubwa kwa taifa la Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta salamu nyingi na pongezi nyingi kwako Harmonize. Basi waandishi, endeleeni na interview, tuendelee na safari.
Bwana, pole sana na safari Harmonize.
Shukrani sana. Kabla najua tuna maswali mengi, tuna mengi ya kuzungumza, lakini kabla ya yote ningependa tu niseme asante sana, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, lakini pia nipeleke pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu. Nimwambie tu kwamba sisi vijana wake na tuko hapa kumpigania, tuko hapa kuipigania taifa letu, tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Tunajitahidi kadiri ya uwezo tunaoweza, kutumia vipaji vyetu, nguvu yetu, akili yetu, kuiambatanisha na support yenu ambayo mnatupatia kuhakikisha kwamba taifa hili linapata heshima na tunapeleka sanaa mbali zaidi. Lakini pia za kipekee ziende kwa Baraza la Sanaa tena, waziri, naibu waziri na katibu na BASATA kwa kuendelea kutusimamia, kutuongoza pale tunapokosea, kutukosoa na kutuambia bwana, piteni, hii ndio misingi sahihi. Kiukweli wapo kipao cha mbele sana, nawashukuru sana. Na za mwisho kabisa ziende kwa media, vyombo vya habari pamoja na mashabiki wote kwa ujumla kwa kuendelea kutuunga mkono, kusimama nasi katika kila hatua tunafanya, tunapeleka pamoja pia. Kwa mimi nawashukuru sana na wote walionipigia kura na hata wale ambao hawakupata bahati ya kunipigia kura, lakini huu ushindi ni wa kwetu sisi wote Tanzania, na hizi zawadi zote ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa mimi nawashukuru sana.
Sawa. Tuzo ambazo umezipokea, tuzo tatu ziliwashtua mashabiki zako. Of course wewe ni mmoja kati ya watu ambao walielezea kwa upana hisia ambazo ulishikwa pale baada ya kutangaza kama mshindi wa tuzo tatu. Ile vibe, furaha ya mashabiki, vile ambavyo ulipokea mapokezi yako leo hapa airport, unajisikiaje kwanza? Unaelezaje ile hali?
Kama nilivyosema, nitakuwa mchoyo wa fadhila au nitakuwa muongo nikisema tuzo hazina raha yake. Zina raha yake, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi nilijiwekea sitokuwa msanii wa award, lakini nikaja kugundua kwamba kumbe nalikosea taifa langu, lakini pia nawakosea mashabiki kwa sababu award inawezekana isiwe priority kwangu, lakini ikawa priority kwa taifa pia, ikawa priority kwa mashabiki. Lakini pia tunaona kila mtu yuko ana furaha hapa, kwa hiyo furaha ya wengi ndio furaha ya Mungu.
Sio mchezo.
Kwa hiyo I'm happy.
Lakini pia tuzo tatu, lakini pia umempokelea Rayvanny tuzo yake,
Party la Konde Village kule linaendaje?
Yeah.
na Rayvanny tulitarajia kumuona hapa airport. Tunataka kujua uhusiano wenu sasa hivi mpaka kumpokelea tuzo, lakini pia kama tutamkuta Konde Village au tayari kafika hapa amekaa somewhere.
Unajua tunapata inspired kutoka na uongozi uliokuwepo, na nimshukuru na nimpongeze tu Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kiasi gani analiunganisha taifa.
Okay.
Tanzania sasa imekuwa ni taifa la mfano. Tunajifunza kutoka kwa viongozi, unaona kiasi gani viongozi wa serikali, wa kisiasa wanapokaa pamoja na kuzungumza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it is what it is. Rayvanny mdogo wangu, we are brothers, tumetoka mbali, we have a history. Imagine sio tuko sawa, hii award mimi singeweza kuchukua. Nikaona unaona sasa kusingekuwa na faida. Imagine award kama hizi kubwa zimefika nne zote kwa pamoja. Kwa ushindi mkubwa, na ndio maana umeona vyombo vya habari vyote viko hapa.
Oh yeah.
Kwa hiyo he's my brother and I love him so much. Swala kwamba amefika au hajafika mimi sijui, lakini as long as kwamba award ipo, it's for him and of course lazima atadeliver.
Okay. Lakini pia tulikuona una uko location na Bob Shmurda ambapo tunajua una ngoma yake, mna ngoma ya pamoja ambayo uliahidi kuitoa lakini haukuiachia.
Ndio.
Na ulipofanya naye ngoma ukasema ni Grammy way, yani kwamba unajiona kwenye tuzo za Grammy.
Ndio.
Ni ngoma moja ile ile ambayo tunaijua mmefanya naye au kuna ngoma nyingi ambazo zinakuja? Lakini pia Grammy way, kuna namna umetengeneza misingi yako kwa kuona kabisa unajiona kwenye nominations za Grammy au kushinda kabisa.
Sana tulia kama naumia mwanangu.
Nikisema Grammy way simaanishi kwamba mimi naenda kuchukua Grammy.
Okay.
Akitokea msanii yote kutoka Tanzania akishinda tuzo ya Grammy, ni kama mimi tu nimeshinda. Lakini naangalia tu jinsi Bongo Flava inavyoenda, tu jinsi mabrother zetu walivyoitoa na jinsi tunavyoendeleza. Naona kabisa kwamba tuna kila sababu ya kushinda au kuwa katika tuzo kubwa kama hizo.
Simu inaniziba hata simuoni.
Nadhani ushahidi umeziona kuna producers wako nje wamekuwa nominated kwenye album ya Maluma ya Grammy nomination.
Huyu hapa ananiziba hata simuoni msanii mzee.
So project ninazozifanya nikiangalia naona industry inavyoenda sana inavyoenda Afrika. Naona kabisa East Africa au Tanzania we the next to the Grammy. So speaking of Bobby Shmurda, tumekuwa tukifanya project tofauti tofauti. Kuna nyimbo yake mimi nimefanya, kuna album pia anatoa na kuna Wangu nimefanya video, lakini pia kuna projects nyingine nyingine pia nimerecord. Lakini pia wakati niko US nimefanya collabs na wasanii wengine ambao nisingeweza kumention sasa hivi. Kwa sababu kama nilivyoahidi mwanzo, mwaka huu inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mtapata album mbili.
Oh, yeah.
Kuna Visit Bongo na kuna album nyingine mwaka huu siwezi kuitaja, lakini pia itatoka. Kwa hiyo expect more.
Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema tuzo alizochukua Harmonize ni za kawaida sana, anashangilia sana. Pengine wengine wamepata tuzo kubwa zaidi. Watu kama hawa, neno lolote kutoka kwako Harmonize?
Unajua kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu anazungumza kile anachosisi sahihi kuzungumza, na hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kuongea anachojisikia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nazijua hizi award, nazijua zina uthamani gani, lakini hata nyinyi waandishi wa habari ingekuwa ni tuzo za kawaida msingekuwepo hapa, mnajua thamani yake na ndio maana mko hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi siwezi kuzuia mtu asiongee kitu, kwa mtu anachokiongea na kile kitu ambacho anahisi kwamba ni sawa. Kwa hiyo ni sawa tu.
Harmonize, ile tuzo ya tatu ambayo ni Afro King, Afro Beat pale Tanzania ni ya kwako pia, na siku kadhaa nyuma wewe ulikuwa msanii miongoni ambao ulisema kwamba unaibadilisha industry ya music kwenda kwenye Afro Beats. Tuzo umeipata. Pengine hii ni moja kati ya njia ambayo imekupigisha hatua kwamba sasa hivi tutaenda mfumo huu wa Msingwege, goma linapaa mpaka tunafikia malengo.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu inshallah. Mimi I just try to do my best. Nafanya kile kitu ambacho nahisi kwamba hiki ni sahihi. Just doing my best. Vingine the rest namwachia Mungu na mashabiki.
Okay, Harmonize, kwenye hili hapa una comment gani baada ya kuona baba ambaye alikusaidia ama alikushika mkono mpaka ukawa hapa ulipo kufurahia tuzo tatu ambazo umezipata?
Swali la mwisho hilo, eh?
Tumemwona Diamond naye kafurahi baada ya kuona wewe umepata tuzo tatu. Nakumbuka alizungumza hilo. Kuna watoto wangu nimeona amechukua tuzo, kuna mmoja akachukua moja, kuna mwingine kapata tatu. Alimtaja Rayvanny na mtu ambaye amepata tuzo tatu ni wewe. Unaonaje baba ambaye amekusimamia naye yuko happy kwa wewe kupata tuzo tatu?
Nachoweza kusema mimi I'm proud of him. Hiyo ni dalili ya kujitambua. Ukiona mtu anazungumza hivyo basi anajua anajitambua. Kwa hiyo I'm proud of him.
Okay.
Namshukuru sana.
Sawa.
Uko na Ibra.
Mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa sababu sisi huwa tunaangalia hivyo vitu na tumeanza kujifunza tangu tuko vijijini kwa mpaka leo tukiona hizi tuzo zinakuja hivi tunakuwa tuna uchungu zaidi, so watu wakae tayari kwa ngoma zinazokuja, wataenjoy zaidi. Lakini pia nilikuwa niko na nilikuwa nimesikia swali la huyu dada anasema kuna watu wanasema tuzo ni za kawaida. Useme kwamba chawa wametumwa kusema tuzo ni za kawaida na sio za kawaida.
Huyo huyo anasema za kawaida alikuwemo kwenye tuzo.
Harmonize, tutegemee 2024 tuzo zinarudi nyumbani.
Basi, asante. Asante.
Amina inshallah. Hii Bongo Flava ipo kwenye mikono salama.
Acha akapumzike. Amefanya kazi kubwa.